Vyuo vikuu nchini Tanzania vimeaswa kufundisha masomo ya sheria kwa vitendo ili kupunguza idadi ya wanafunzi wanaofeli katika masomo yao. AyoTV imezungumza na wakili Benedict Ishabakaki ambaye ni mbia wa mashindano ya mahakama ya vitendo, akituelezea sababu za wanafunzi wengi wa sheria kutofanya vizuri.
Kwa majina naitwa Benedict Ishabakaki, ni wakili wa Mahakama Kuu hapa Tanzania, lakini pia ni mbia ama partner katika hii law firm ya Victory Attorneys and Consultants ambayo imeandaa mashindano haya. Kwa kifupi, mashindano haya yamekuja kutokana na fact kwamba mimi mwenyewe of course ni mfaidika wa mashindano ya mahakama vitendo ambayo nakumbuka miaka kama 15 nyuma wakati nasoma chuo kikuu niliweza kushiriki of course mashindano kuwakilisha chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Marekani katika mashindano kama haya ya kimataifa. Kwa sisi tumeamua kuanzisha mashindano kama haya ya kitaifa kwa sababu tunaona kwamba vyuo vyetu vingi vinafundisha nadharia au theory. Kwa hiyo tunachojaribu especially sisi kama Victory Attorney au law firm pia nyingine hapa Tanzania ni kama waajiri. Changamoto ambayo tunaipata ni kwamba unapochukua wale wanafunzi kuja kufanya na wewe kazi, unakuta hawana practical knowledge ama hawana uelewa wa mambo mengine ya kidunia. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha zoezi kama hili iwe chachu ya vyuo vingine vikuu vya Tanzania kuanzisha mazoezi kama haya mashindano ya mahakama za vitendo, kwa sababu mwisho wa siku unasoma sheria ili uweze kumtetea mteja mahakamani, lakini pia uweze kumshauri mteja. Sasa haitapelekea tu kuwa vizuri wanafunzi kusoma sheria kwenye vitabu. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuwachukua wanafunzi kwenye vyuo vyovyote Tanzania, ndio maana inaitwa National Moot Court, yani mashindano ya kitaifa ambao tunawaandaa katika vyuo vyote Tanzania, ambao baada hapa pia wanapata fursa wengine sasa ya kujua mashindano mengine kama haya ambayo yanafanyika kimataifa. Kwa moja, tunatangaza jina la nchi yetu kimataifa, lakini pili tunasaidia serikali lakini pia na wizara. Nadhani umesikia kuna malalamiko mengi sana wanafunzi wanafeli Law School of Tanzania. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuleta ile reality kwamba watu wajue unapokuja duniani kwenye maisha ya halisia nini ambayo unatakiwa uwe nacho au nini ambayo unatakiwa tufanye. Mashindano haya yana involve wanafunzi ambao wako vyuo vikuu, kwa hiyo unaweza kala kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu au kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa nne kutegemea na chuo chochote kilichopo, lakini pia tunachukua wanafunzi kutoka hii shule ya sheria na vitendo. Kwa hiyo lengo ni kwa sababu tunataka tuwajengee uwezo, lakini pia tuamshe chachu ya vyuo vingine kufanya haya mashindano ambayo kimsingi ndo kazi kuu ya mwanasheria kuweza kumwakilisha mteja wake. Kwa hiyo ukishamaliza law school tunaassume kwamba tayari ushakuwa wakili, sasa unaenda mahakamani kupractice vitu ambavyo umesoma shule. Sasa haya ni mashindano ya tatu toka tumeanza. Mwaka huu tumechukua washiriki 20 kutoka vyuo mbalimbali. Tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, tuna shule kuu ya sheria, tuna chuo kikuu cha Iringa, tuna Sauti, tuna chuo kikuu cha Dodoma na vyuo vingine of course ambavyo vimeparticipate. Lakini kuna stage mbili za ushindani. Stage ya kwanza ni tunaita memorial stage, yani wanaandika. Kwa hiyo ambao unakuta wana participate timu zaidi ya 100. And then wale ambao wana qualify ndo timu 10 ambazo tunazileta hapa Dar es Salaam kwa siku hizi tatu katika kufanya mafunzo haya. Ya ndio, huwa mara nyingi tunakuwa tunaandaa zawadi kwa mshindi binafsi, kwa mshindi kama timu ambazo saa nyingine tunatoa scholarship kwa wanafunzi ambao wameshinda ya kwenda kusoma law school, lakini pia tunatoa mentorship, yani ile uangalizi kumwambia mtu anataka passion ya kufanya kitu gani, kama labda sheria za jinai au sheria za madai. Kwa hiyo tunatoa mentorship, tunatoa scholarship na pia tunawaunganisha wanafunzi na mawakili ambao tayari wapo kwenye practice, yani ambao tayari wako kwenye soko. Kwa mwaka huu tumeandaa hizo mentorship, lakini pia tunaahidi kwamba kwa mshindi ambaye atashinda tunampa scholarship ya law school.
Kwa majina naitwa Rayson Elijah Luka, ni mkurugenzi wa kampuni ya Victors Hub Limited. Kampuni ya Victors Hub Limited ni kampuni ambayo inajishughulisha na kusaidia maendeleo ya keria ya sheria Tanzania, hususan kwa vijana na wanafunzi wa sheria. Wazo hilo limetokana baada ya mimi pia kuwa mshiriki wa mashindano haya kwa vitendo kwa maana ya Moot Court. Nimeshiriki mashindano South Africa, Nairobi na Spain pia. Kwa hiyo baada ya kupata uzoefu huu na kuona vile ambavyo mashindano hayo yameweza kuboost career yangu, tukaona sasa kuna haja sasa ya kuanzisha kampuni ambayo itasaidia vijana kuona fursa hizi na kuweza kuendelea kwa ajili ya maendeleo ya sheria na tasnia nzima ya sheria Tanzania. Changamoto ni nyingi za kufeli na changamoto labda zinaweza zikawa zimeanzia kuanzia wanafunzi wanavyoandaliwa katika madaraja ya chini kabisa ya elimu, lakini kwa sisi changamoto kubwa ambayo tunadili nayo ni kuhakikisha kwamba nadharia na vitendo viendane sawa kwa sawa, kwa sababu wanafunzi wengi wanasoma tu nadharia na Unakuta mtu mpaka anamaliza chuo kikuu au mpaka law school anaenda mahakamani ndo mara yake ya kwanza. Kwa hiyo sisi kama Victor's Hub tunajaribu kuwaonyesha na kuwaonesha wanafunzi kwamba vitendo, sheria kwa vitendo inafanyika hivi, kuanzia wanavyoandaa dokumenti za mahakama, wanavyo argue mbele ya majaji, wanapata maswali na zile advocate skills zote wanazipata kupitia mashindano. Kwa hiyo hii kwa namna moja au nyingine ikiendelea kufanyika na tunavyopambana iendelee kufanyika, itawasaidia kupunguza kwa kiasi fulani wanafunzi wa sheria kufanya vibaya vyuoni. Sisi tunaiasa jamii tuunge mkono hususan serikali na wadau mbalimbali, maana kuandaa mashindano kama haya ni gharama. Tunawasafirisha wanafunzi kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi, wengine ni wanafunzi sawa wa Tanzania, lakini wanakuwa kwa muda huo wako nje ya nchi, hususan nchi za Kenya, Uganda. Kwa hiyo tuna gharama, na gharama nyingi ni kama ambavyo umesema Victory Attorneys wanatusapoti na partners wengine, lakini bado tunaiita serikali na wadau mbalimbali waweze kutusapoti ili tuweze kuendeleza tasnia yetu ya sheria.
Jina naitwa Lucas Maduhu Emmanuel. Niliwahi kushiriki Victoria Attorneys National Moot Courts kwa mara ya kwanza, na leo hii nimefika hapa kwa ajili ya kuangalia na kuweza kupata motivation zaidi. Kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni kiukweli ni platform nzuri sana kwa sababu mimi binafsi ilinisaidia. Kwanza niliweza kupata my first internship kutokana na hii platform, lakini pia nimeweza kukutana na watu mbalimbali, nimeweza kufanya networking na watu mbalimbali pia, lakini pia nimeweza kuendeleza soft skills mbalimbali ikiwemo kufanya research, kuweza kuargue na kuweza kuhandle court mannerism na vitu kama hivyo. Na niweze pia kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Victoria Attorneys pamoja na Vicon na Victor's Hub kwa kuweza kuanzisha shindano kama hili, kwa sababu linawaandalia vijana wengi ambao wanakuwa wametoka chuo moja kwa moja kuweza kujua passion zao ni nini na kuweza kuangalia career zao kwa ujumla. Na neno ambalo nikasema ni kwamba ni matumaini yangu kwamba vijana wengi na wanafunzi wengi wataweza kushiriki kwa siku zijazo, na kwa jinsi ambavyo ninaona mwamko ni mkubwa, kwa sababu nimeona vyuo mbalimbali vimefika, nimeona vyuo kutoka Iringa, nimeona vyuo kutoka Mwanza, nimeona vyuo kutoka Dar es Salaam na hata the law school itself. Kwa hiyo kiukweli nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Victoria Attorneys kwa kunifikisha hapa nilipo na kwa kuendelea kuwafikisha vijana wengi zaidi hapa. Asante.